Mtazamaji, sisi wenzako tumeruka mpaka viwanja hivi hapa katika maonyesho ya sanaa bunifu kwa mwaka huu 2025. Kama namna ambavyo unavyoona wasichana warembo sana wamefika, ikiwemo na binti huyo hapa. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Timothy.
Bwana, umependeza sana.
Asante.
Naomba niambie unasoma chuo gani na unasoma fakati gani?
Mimi nasoma Tumaini na nasomea Mass Communication.
Communication.
Yeah.
Unaambie hapa kwanza umefikaje? Umealikwa au imekuwaje hadi ukafika hapa katika maonyesho ya sanaa bunifu?
Mimi ni modo. Yeah.
Umekuja kushiriki kwenye masuala ya umodo?
Nimekuja kushiriki.
Tuanze na umodo ni?
Napenda.
Okay. Kwenye umodo, ili kwako modo awe ni mkali, itabidi awe na sifa gani?
Sifa ni ubunifu tu. Bunifu, jinsi ya kutembea, awe na mwendo mzuri. Hivyo.
Wewe uliwezaje kujua kwamba wewe una kipaji cha umodo, kwamba una fiti kuwa modo?
Kwa sababu napenda. Mtu ukiwa anapenda kitu, lazima utakifanyia mazoezi na utakiweza. Yeah.
Kwa hiyo manake kama ikitokea kuna dada yangu ambaye ana mwili mkubwa kibonge, anapenda sana umodo, anaweza akaja na akaua.
Kama anapenda. Unajua hawezi kumlazimisha mtu, oh, twende ukafanye hivi, hata kama ni mwembamba. Hawezi kumlazimisha mtu eti aje afanye umodo wakati hapendi. Na hata kama akiwa kibonge, kama anapenda, ni kitu ambacho anaweza kufanya.
Kwenye umodo nani ambaye alikushawishi?
Wengi. Wengi.
Ndoto zako ni zipi kwenye umodo?
Ndoto zangu. Sijui hata nisemeje, ndoto nyingi kwa.
Okay. Sasa hapa tumefika kwenye sanaa. Naomba uniambie kitu gani ambacho unatarajia kukiona pale. Nadhani kwa upande wako kinaweza kikawa bora.
Natarajia kuona ubunifu mbalimbali. So unajua ukiona mtu kafanya kitu hichi ambacho wewe hujui, unaweza kupata ikakuelimisha pia, ukawa unafanya pia vitu vizuri zaidi. Kwa mfano modo mwenzio akipanda pale jukwaani na ukamuona akafanya kitu ambacho designer akamdesign vizuri. Kwa hiyo unaweza kukipenda na unaweza ukafanya pia na wewe, hata ukapiga nazo picha. Hivyo.
Kwa upande wako, ili msanii awe bora, unahisi itabidi awe na kipaji au awe amesomea hicho kitu ambacho anakifanya?
Vyote ni bora, ila mimi napenda mtu ambaye ana kipaji chake mwenyewe.
Ukiachana kusomea? Kwa nini?
Unajua kusomea unaweza kusomea ndio, lakini kuna vitu vingine ambavyo mtu unajua mbunifu, mtu mbunifu anakuwa na vitu vingi vya kubuni, lakini aliyesomea kuna vitu vingine asipojiendeleza kuvifanya, kuna vitu vingine hawezi kufanya.
Swali la mwisho, naomba unitofautishie utofauti kati ya umisi na umodo. Utofauti uko wapi hapa?
Utofauti sio mkubwa sana, lakini kwa mimi ninachojua misi yaani ni utofauti mdogo sana. Kwa mfano jukwaani, misi anatakiwa awe anatembea huku ana smile, yeah, lakini modo anatakiwa atembee serious, yani asichekecheke.
Kwa hiyo wewe ni misi sio modo.
Mimi ni modo.
Na I mean modo sio misi. Okay, safi sana, umetisha.